Inawezekana upo chini ya bosi ambaye ana roho ya Labani. Kwa ufupi, tunaona Labani alimpenda Yakobo. Ukisoma katika Mwanzo utaona pale Labani alimpenda Yakobo sio kwa upendo bali kwa manufaa yake. Alitaka Yakobo afanye kazi kama mtumwa bila kufanikiwa, na kila alipoona Yakobo anainuka, aliweka mipango ya kumshusha chini. Lakini Mungu kwa sababu alikuwa na Yakobo, alimtetea Yakobo, akambariki Yakobo na akampatia njia ya kutoka huru. Bwana Yesu asifiwe sana. Inawezekana hata wewe pia mahali ambapo upo, bosi wako ni bosi mwenye roho ya Labani. Lengo lake anataka umnufaishe yeye, lakini wewe maisha yako yabaki kuwa vile vile. Lakini kuna kipindi inafika unapiga hesabu zako, ukiangalia siku zinasonga, miezi inakwisha, umri unaenda, miaka inaenda, lakini hakuna kitu ambacho unakifanya, na mazingira yanayozidi kuendelea kukutengenezea ni mazingira ya kukuumiza. Moyo wako unaumia, na wakati mwingine unatamani kuondoka, lakini unaogopa kuondoka kwa sababu unajua mazingira aliyokutengenezea ni magumu, pengine kwa sababu kuna mabosi wengine ni wajanja, wanakutumia kama mtumwa, na unapotaka kuondoka wanakutengenezea mazingira ambayo utajuta, utaumia, ili ubaki uendelee kuwa mtumwa wake milele. Lakini ukisoma katika Mwanzo 31:7 tunaona Yakobo anawaambia wake zake kwamba lakini baba yenu amenidanganya na kubadili mshahara wangu mara 10, lakini Mungu hakumruhusu anidhuru. Lakini pia tukienda kusoma ule mstari wa 42 katika sura hiyo ya kitabu cha Mwanzo sura ya 31, anasema kama Mungu wa baba yangu, Mungu wa Ibrahimu na hofu ya Isaka asingalikuwa pamoja nami, hakika sasa ungalinifukuza mikono mitupu. Mungu ameona taabu yangu na kazi ya mikono yangu, naye akakukemea usiku ule. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunaona hapa kwamba Yakobo anawaambia wake zake kwamba baba yenu alivyonitendea amenibadilishia mara 10, kwa sababu angenipa hiyo mara 10 mishahara ambayo ilitakiwa anilipe, ningekuwa na mali nyingi, lakini lengo lake lilikuwa ni kutaka kuona mimi sifanikiwi. Bwana Yesu asifiwe sana. Na katika mstari wa 42 ndo hapa anamwambia sasa, anamwambia Labani, ni baada ya kuwa Yakobo amefanya maamuzi magumu ya kuondoka kwenye mikono ya Labani na ameondoka na haki yake, lakini anamwambia Labani kwamba kama Mungu asingekuwa pamoja nami ningeondoka mikono mitupu, lakini Mungu kwa sababu yuko pamoja nami na ameona kweli taabu yangu, zile ambavyo nimejitoa, nimepambana kwa kazi ya mikono yangu kukupambania sana, umefanikiwa, lakini bado hauna shukrani. Ndio maana Mungu amekukemea usiku kwamba usiniguse wala usinizuru, lakini bila hivyo ungenizuru. Yawezekana hata wewe pia hauna mtu wa kukutetea, hauna mtu wa kukusemea, hauna mtu wa kukusaidia, lakini nataka nikuhakikishie kwamba Mungu yuko upande wako, na ujumbe huu umeupokea, ujumbe huu unausikia ni kwa sababu Mungu ameona namna gani unaumia, namna gani unateseka, na wakati huu Mungu anasema kwamba chukua hatua sasa. Chukua hatua sasa ya imani. Msikilize Mungu. Huu ujumbe si wa kila mtu, ila kuna mtu ambaye ujumbe huu ni kwa ajili yake. Kuna mahali ambapo anateseka, anafanya kazi kubwa, anafanya kazi kubwa sana, anaingiza pesa nyingi sana, lakini anatumiwa kama mtumwa, abaki kuendelea kuwa mtumwa kwa sababu ya roho ya bosi ni roho ya Labani. Bwana Yesu asifiwe sana. Ikiwa mtu wa Mungu unasikia ndani yako, umekuwa ukisikia ndani yako kutaka kutoka mahali hapo, lakini huoni njia ya kutokea, Mungu anasema njia ya kutokea ipo sasa. Ipo sasa. Omba na mimi mtu wa Mungu, kama unataka Mungu akufanyie njia, akupeleke mahali sahihi ambapo utaenda kukua na kuongezeka kama Yakobo ambapo alienda kukua na kuongezeka. Bwana Yesu asifiwe. Omba na mimi, sema Bwana Mungu, katika jina la Yesu, kama ulivyomtetea Yakobo, nitetee na mimi. Kila roho ya Labani katika maisha yangu isivune jasho langu. Baba, nibariki na kunionyesha njia ya kutokea huru katika jina la Yesu. Amen. Mtu wa Mungu, kiri kwa imani. Unapokiri kwa imani sasa unathibitisha kwamba hata kabla hujaanza kuchukua hatua tayari umeshatoka kwenye mikono ya huyo Labani ambaye lengo lake anataka umtumikie mpaka uzee wako, uwe mtumwa wake siku zote za maisha yake. Kiri sasa kwa ushindi kwa jina la Yesu. Sema, nimefunguliwa dhidi ya roho ya Labani. Jasho langu halitapotea bure. Nitabarikiwa na kuongezeka kama Yakobo katika jina la Yesu. Amen. Mtu wa Mungu, Mungu yuko upande wako. Mungu amesikia kilio chako. Sasa anakwenda kukufanyia njia. Chukua hatua ya imani. Isikie sauti ya Mungu ya ndani ambayo inakuambia fanya hivi. Usifuate hisia zako. Usifuate hisia zako. Msikilize Mungu anasema nini. Halafu chukua hatua kwa imani, nawe utaona njia ya kutokea Na mahali ambako utakwenda kukua na kuongezeka. Nataka nikutie moyo tu mtu wa Mungu. Ni mara nyingi sana kuna watu ambao tumepokea ushuhuda mahali walipokuwa ni mahali ambapo walikuwa walipo mishahara midogo na bado wanadharauliwa, wanajitoa sana kwa bidii sana, lakini wanadharauliwa, wanalipwa mishahara midogo. Lakini walipoamua kuondoka, licha ya kwamba kwa maumivu, licha ya kwamba wameondoka hawajalipwa, walipoenda sehemu nyingine ndipo walipoenda kukua na kuongezeka. Kwa wakati mwingine usiangalie gharama ya wakati huo ulipo ambapo unaendelea kuteseka, kwa sababu kadri unavyozidi kukaa mahali hapo ndivyo utakavyozidi kuumia. Kwa hiyo chukua hatua imani sasa. Ukimtanguliza Mungu, mwambie Mungu nipeleke sehemu sahihi. Na kwa sababu tumeshaomba, Mungu atakapokupeleka sasa, atakupeleka katika eneo ambalo utaenda kukua na kuongezeka. Hata kama unaenda kuanzia sehemu ndogo, lakini Mungu ameshakuandalia kukufanya kuwa mkubwa katika eneo hilo. Umebarikiwa sana.